Hawaokoki kwa maana wanajua jehanamu moto, watakapoona moto watatoroka. Watu hawaokoki, wanajua njia ya kwenda jehanamu ni pana, watatoroka. Watu hawaokoki maana wanajua malaika wanakuja na nguo nyeupe, watakapoona nguo nyeusi watatoroka. Sasa tufanyaje Yesu? Wakati tunauliza Baba, tufanyeje kizazi hiki kweli? Tuna kazi ngumu. Tuna kazi ngumu ili kubadilisha moyo wa mtu. Sababu moyo wako unabadilishwa tu kwa toba, kwa toba, kwa toba. Ni imagine kama umeombea hapa picha, nataka dakika 5 upige simu kwa yule mwenye unataka na uniambie jawabu. Baba anasema ameanza kushughulika. Mungu wetu ni wa haraka. Kama unaamini pigia Yesu makofi. Haleluya. Amini. Amini. Saa hii ni saa ngapi? Amini, tuko sawa. Bado dakika ngapi hapo? Bado kidogo, kama 20. Kama 20. Utaona tu nchi na kitu kinafanyika. Yana kitafanyika kwa jina la Yesu. Na kitakapo change ujue vitu vinabadilika. Na anga ya kwenu inabadilika. Kwa hivyo tukiimba hatuimbi kwa mzaha. Ndio unaona naambia wapendwa baba. Mchungaji akiimba usikae tu hivi. Chukua wimbo. Maana ndio njia ya kukuingiza mahali unataka. Yesu hawezi kuja kushika mkono tu hivi, atakushika kwa njia ya uimbaji, njia yote, na atakuinua. Unajua kwa nini nimeshindwa hata kuombea watu weekdays? Ni kwa sababu watu hawataki Jumapili, wanataka weekdays. Kama kweli wanaweza leta hapa mgonjwa na pikipiki na watu 7 na sijamuona na ametoka hapa Kangemi, na angekosa kupona wangesema anajifanya. Wangesema huyo nabii anajifanya, mbona hajapona? Wakati amepona wamenyamaza kimya. Hata walitestify, walitoa hapo ushuhuda, na nikawaambia nawataka leo. Hallelujah. Kama walikuja kunijaribu, sasa mimi ndio nitawajaribu. Hiyo ni ukweli. Si ati ya kwamba na walani, najua sababu. Sababu neno la Mungu, si mimi niko hapa kukupigania. Lile pepo lilikuwa limekushika liondoke. Alafu naenda una relax. Likikupata tena ni kuone kesho. Hata hapa nyuma kuna watu wanakimbia na watoto. Akiwa mgonjwa anakimbiza hapa mbio. Mwingine nikamuuliza uko tu kwa nyumba, akasema imagine nafanyanga tu ibada yenu nikiwa kwa nyumba. Maana sauti inaingia wapi? Kuna watu hawashiriki Edeni lakini mioyo zao ziko hapa. Jehova atukuzwe. Edeni iko sawa. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Narudia, Yesu yu hai. Kwa jina, kuna dada ambaye ameni request prayer kutoka mahali fulani, na naomba Mungu kama unanisikiliza, unisikilize kwa imani ya Yesu Kristo. Nataka nikuombee ukiwa pale German. Umenitumia prayer request na ukasema nabii niombee hili jambo. Nataka nikuchukulie imani kwa jina la Yesu. Pepo linalochipuka ndani ya mwili wako, nina command anga. Na command anga ya Jehova ipasuke Jehova, na ifatane na mwili wako, na mwili wako upone. Mapepo ya majibu Jehova ambayo yanalipuka ndani ya mwanadamu tunakomesha. Unajua, uchungenge mwili wako usiku na mchana. Kuna sehemu zingine zinaonekana, zingine zimejificha. Chunga mwili wako. Wewe ndio una macho mangapi ya kuchunga mwili wako? Ukiona kuna kakitu kanatokea kidonda kadogo tu kama kaboil, Usicheze. Kamera wengine wengi wapi? Mchangani. Usikafanyie mzaha. Ni kadogo lakini uchunge. Wakati unaona dalili kama ile, shikilia madhabahu kwa nguvu. Useme siache madhabahu, maana hii ni dalili ya shetani. Haleluya. Jehova atukuzwe. Useme hii ni dalili ya shetani. Ukiona signs zozote ambazo zina ama any symptoms ambayo inatokea kwa mwili wako, na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, Baba aishie. Limeweka wengi chini. So limemaliza kuweka wengi chini, limetafuta wewe. Linataka likuweke, litafuta mwingine. Kwa jina la Yesu Kristo leo tutalikata.
Tulazimu tunywe maji, tutakunywa kwa ajili ya afya ya mwili wetu. Nasikia Roho Mungu akisema hivyo. Nasikia Roho Mungu akisema hivyo. Damu na mwili. Nasikia Roho Mungu akisema hivyo. Nitawapea maji kwa kakombe kadogo kwa ajili ya afya ya mwili wako. Imagine nataka upone. Kuna wakati inafika usiku haulali. Haulali, hauna amani hata kidogo. Haulali. Juzi kuna huyo msichana huyu akaja akaniambia mama yangu alikupigia simu hakukupata, si ndio? Ilikuwa saa ngapi? Saa 6 usiku. Nakumbuka ilikuwa Friday hiyo ingine kama sikosei, ama ni ile ingine. Ile ingine. Mungu akanishuhudia mama yake ameshindwa. Kuna pepo linakuja kumfinya chini alafu anakosa pumzi. Tukatafuta hiyo kwa simu hakupatikana. Wakatuma watu wafungue milango. Lakini imagine haikutendeka hiyo siku, imetendeka juzi ama?
Ilikuwa na Tuesday. Ilikuwa Tuesday.
Ilikuwa lini?
Tuesday.
Tuesday. Akaja mpaka hapa akatafuta maji. Akaniambia, nabii, sema neno kwa mama yangu. Alishindikana usiku. Alishindwa kupumua, akafinywa. Alilia. Nikachukua maji, nikamwambia, oh, peleke. Mimi nakuanga hapa, labda niende kazi. Pelekea mama yako awe na afya. Kwa nini alirudi hapa? Mungu alinionyesha kesha. Na ilikuwa usiku tu yenye Mungu alinionyesha. Na ndio usiku saa 6 ndiye amevamiwa. Yaani nashanganga na Mungu. Lile neno ananipa haliendangi mbali. Na likienda mbali, unajua imani yangu huijui. Na nikikwambia tulia utabarikiwa, wewe linda madhabahu, baraka zinakuja. Sasa si mimi niko hapa. Jehova tukuzwe. Si mimi niko. Yesu ainuliwe. Kwa nini niko hapa? Nataka tupalilie, kwa maana hata chochote unachofanya, chochote ambacho unachofanya, kuna kitu kiko nyuma yake. Dada, kwa jina la Yesu, kazi yako itapanuka, utashangaa. Dada mwenye unaingia, kuja, kuja, kuja. Nitakuimbia Kiluya kama utaelewa ni vizuri. Muhuliri, muhuliri, mangana marai. Ukumulonde muhonyi murai. Haleluya, buyani bunene bwa Yesu bulangiywe kuziye kumulonde. Oh, alimbi, alimbi, akuwe. Oh, aranganga, aranganga, abandu bose. Oh, haleluya, buhani bunene bwa Yesu bulangiywe kuziye. Oh, alimbi, alimbi, akuhebukas. Aranganga, aranganga, abandu bosiza. Haleluya, buhani bunene bwa Yesu bulangiywe kuziye kumulonde mu. Oh, alimbi, alimbi, akuhebukas. Aranganga, aranganga, abandu bosiza. Haleluya, buhani bunene bwa Yesu bulangiywe kuziye kumulonde. Oh, Yesu maisha yangu yangu Yesu maisha yangu, Yesu maisha yangu, nataka niishi nawe. Yesu njia yangu yangu.
Yesu njia yangu,
Oh Baba, Yesu ni njia yangu. Haleluya, nataka niishi nawe. Utanilinda Bwana, Bwana.
utanilinda Bwana, utanilinda Bwana,
Oh Baba, utanilinda Bwana. Yesu nataka niishi nawe.
niishi nawe.
Makofi mazuri kwa Jehova. Tutulie wote. Nisaidie ya kamba. Nisaidie ya kamba hii. Asante. Simulilie huyu dada tu kwa kuinua mkono juu. Inua mkono muombe. Muinulie mkono tu hata kwa madhabahu. Asante Bwana Yesu. Dada, unaweza jiombea na kuomba tu. Jiombee tu. Ujiombee. Yaani nakuambia mara ya kwanza na mara ya mwisho, jiombee. Na unijibu chenye nakuuliza. Unijibu vizuri. Kiwango chenye unafika mpaka shetani anakutuma kuchukua sumu badala ya kunywa ulambe kama unga. Maisha imekuletea uzito na si kupenda kwako. Baba Yesu anasema hivyo. Mungu anasema kuna kijana wako alipigana na mama Mkamba na akashika nguo yake ya kijana akararua na akaenda na pisi. Aliendaje na kapisi? Yaani alitumia ushirikina gani? Alishika akararua mali. Fanya nini? Akaenda na kiraka yake na akamwambia huyo kijana atakuja muinamia. Yaani anakuja kupiga magoti kwake. Na ni kijana yako. Unanipata?
Ndio.
Yeah. Unyumbani tu. Huyo ndiye ataweza kijana yako. Alienda na nguo. Sio ndoto na si ndoto. Si ndoto. Kijana wako mwenye anasoma walipigana, yani kama kupigana kushikana na mama Mkamba. Ako shule. Na naweza ongea na mwalimu, yani unaweza tafuta mbinu muongeleshe mwalimu, niongee na mtoto.
Wako shule. Namba ya mwalimu sina saa hii.
Nifanye aje ndio ujue chenye nasema. Unanipata? Na wewe uko hatarini. Nyumbani shida. Mali huko una hiyo tu ni spirit itakutuma kulamba sumu. Hata si kunywa, kulamba. Hauko vizuri. Ndio nimekuonea kule nikasema akisi Mungu akusaidie, tunakusaidie. Hauko na amani. Mahali unaelekea kulala mpaka kwa vibanda. Utaanza kulala kwa vibanda tu. Spirit imekufuata tu hivyo. Alafu kukataliwa na kutengwa. Then utakuwa kama wazimu. Kuingia mpaka kwa uende ukae kwa dada yako ama ukae kwa boma ya dada. Yaani ukae tu mtu mwenye hatujielewi. Demo inaelekea hivyo, mahali unaelekea si pazuri. Kifo kinakufuata, wazimu inakufuata, kuharibika kunakufuata, una mwelekeo. Tufanyaje? Hata na kuongelesha saa hizi shetani ameiba mawazo. Unajisahau. Shetani anachukua mawazo yako. Ibilisi anachukua mawazo yako. Na anachukua peleke wapi? Unikubali nikuombee leo kwa jina la Yesu Kristo. Naweza wapataje? Naweza wapataje? Naweza wapataje huyo mtoto? Sasa fanyaje?
Namba ya mwalimu ndio sikumbuki saa hii.
Okay, ushaisikia ama mtoto amekwambia kwa kitu kilichofanyika kati yake na mama Mkamba?
Ni bibi ya brother wangu.
Alimfanya nini?
Walibishania kitu ya mtoto mdogo, alafu
Kitu ya mtoto mdogo, alafu
mama ndio alikuwa anataka kumpiga lakini wakashikana, lakini mtoto hakumpiga.
na ukiangalia alikwambia mtu alitoroka, huyo bibi alitoroka na vazi kwa mkono.
Sikujua nguo ya mtoto ndio niliona.
Ndio nilikuwa nataka mwenyewe nieleze sasa. Mimi sikuwepo, ndio nataka ujue chenye walimfanyia mtoto. Huyo mtoto uharibifu umeanza hiyo. Na hiyo uharibifu imesimama mpaka kwako. Mwelekeo hakuna. Na kuhurumia siku nzuri ukiingia kwa ile mlango. Kwa hivyo naomba Yesu akusaidie. Evangelist Mulwa, mko wapi? Evangelist kuja. Kuja, Si unajua kuomba kwa Kikamba?
Ndio.
Evangelist, si unajua kuomba kwa Kikamba? Nataka kumsaidia kwa Kikamba. Labda hizo miungu za Kikamba zitawasikia na ziondoke, si ndio? Yeah. Mimi angekuwa Mluya, mimi namwambia kanyaga, kanyaga, kanyaga. Lakini sijui vile Wakamba watafanya. Mimi naogopa mashetani za watu. Nakataa Yesu wa Nazareti, zisije zikanifuata mwana wa Adamu. Funguo kijana aliye shuleni aliyeharibiwa. Kweli mbuliranga mwami wanje niyananga. Haleluya mbuliranga. Mbuliranga mwami wanje niyananga. Haleluya niyananga. Mbuliranga libora lyange nilijenda. Haleluya mbuliranga. Liranga libora lyanje lijenda. Haleluya mbuliranga. Onasikia Roho wa Bwana akinena. Haleluya nasikia. Sikia Roho wa Bwana akinena. Haleluya nasikia. Sikia ulimwengu ukiteta. Haleluya nasikia. Sikia ulimwengu ukiteta Baba. Haleluya nasikia. Oh! Kweli nasikia mitume wakiomba. Haleluya nasikia. Sikia mitume wakiomba Baba. Haleluya nasikia. Wote watashindwa kwa neno lako. Haleluya watashindwa. Wachawi wote watashindwa kwa neno lako Baba. Haleluya watashindwa. Ah! Haya ya ya. Nasikia mitume wakinena Baba. Haleluya nasikia. Nasikia na mitume wakinena Baba. Haleluya nasikia. Magonjwa yanatoka kwa miujiza. Haleluya yanatoka. Magonjwa yanatoka kwa miujiza. Haleluya yanaondoka. Oh! Oh Jehova. Kweli wachawi wote wanashindwa kwa neno lako Baba. Haleluya wanashindwa. Wachawi wote wanashindwa kwa neno lako. Haleluya wanashindwa. Wote wanashindwa kwa neno lako Baba. Haleluya wanashindwa. Wachawi wote wanashindwa kwa neno lako Baba. Haleluya. Shangwe. Mitume wanaomba tunabariki Baba. Haleluya wanaomba. Mitume wanaomba tubarikiwa. Haleluya wanaomba. Shangwe wa baba wako kweli hapa. Yuti wako wapi? Inueni huyu dada kwa imani. Tumuokoe maana kifo kinamtafuta. Tumuokoe maana mauti yanamtafuta. Shangwe, shangwe. Oh.
Tunasikia Baba. Haleluya, wanaomba. Mitume wanaomba, twasikia. Haleluya, wanaomba. Oh, utaponya Mungu wangu, utaponya Baba. Haleluya, utaponya. Utaponya Mungu wangu, utaponya. Haleluya.
Utaponya.
Kweli wachawi wanashindwa Baba kwa jina lako Yesu. Haleluya, wanashindwa. Wachawi wanashindwa Baba kwa jina lako. Haleluya.
Wanashindwa.
Kweli mizimu zaondoka Baba kwa jina lako Yesu.
Haleluya, wanashindwa.
Shetani mbinu zake. Hiswa, hiswa. Pona. Pona. Piga magoti hapo uombewe. Bishop kuja uamini. Muondolee mauti. Muondolee uchawi. Muondolee roho ya kuchanganyikiwa. Muondolee roho ya mauti. Muondolee roho ya mauti. Mizimu zinazonena, zilizo ndani mwa Wamasai, zilizotupwa Yesu Kristo, ziambatane pamoja nazi. Jehova ziondoke. Baba ziondoke. Baba ziondoke. Baba ziondoke. Jehova ziondoke. Roho ziondoke. Mizimu za mwili, ndio hilo pepo liondoke. Kwa jina la Yesu liondoke. Kwa damu ya Yesu liondoke. Kemea hiyo anga, kemea hiyo anga, kemea.
Tunaikata anga zote, anga zote za kila aina, anga zote za kuleta mahangaiko, anga zote za kuleta visirani. Ondoa Baba yangu, ondoa, ondoa, tunaisambaratisha. Angalia, tunaituma moto, naituma moto juu yao, naituma moto juu yao, naiharibu juu yao, naisambaratisha juu yao. Ondoa Baba yangu, ondoa, ondoa mara ya kwanza, ondoa mara ya pili, ondoa mara ya tatu, ondoa mara ya nne, ondoa mara ya tano, ondoa mara ya sita, ondoa mara ya saba. Sharina, ondoa anga yote, visirani zote, mahangaiko zote, vikwazo zote, ondoa Jehova. Asante Baba yangu, asante kuondoa anga zote, asante Baba wa mbinguni, asante sababu wewe ndio Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Asante. Hey, nimeona muujiza. Shout amen. Narudia tena, niliona muujiza. Jehova atukuzwe. Narudia tena, niliona muujiza.
Amen.
Ambia mwenzako tutaona muujiza. Mueleze tena, tutaona muujiza. Kuanzia leo acha niwafundishe wadada. Nyinyi ni wazuri sana. Sema amen. Nyinyi ni wazuri. Hata kama huna nywele uko na kibarangoto. Kaa hivyo. Kuna mtu anatafuta mtu kama wewe. Mmenipata? Haya, mwenye masikio afanye nini? Tuketi watoto wa Mungu. Nataka Bishop. Kuna hapa mambo mawili. Huyu mtoto hayuko Kenya. Na kuanzia 2017 ama lini hajawahi kuja. Na yuko Kenya. Huyu dada mambo ni mazito. Akatoka kwa nyumba akaenda, na yale ambayo nilikuwa nafundisha hapa juzi. Akaenda. Lakini chenye nataka kuombe, kilicho happen kwa huyu mtoto ndio kilicho happen kwa huyu. Huyu hataki kurejea kwa boma, huyu hataki kuja nyumbani. So inawezekana. Inawezekana. Wanaweza funga mtu mmoja katika familia, lakini wakafunga watoto wote. Lakini wote wako wazima. Tunaweza uliza baba anene nao mahali popote walipo leo. Jambo la kwanza nataka kwa jina la Yesu. Nikimaliza kuombea huyu mama, Mungu akusaidie umtafute kwa simu. Na huyu mtoto umtafute pia leo. Na mimi nataka Mungu atende kitu katika maisha yao na warejee. Uko tayari? Uko tayari? Shika kwa mikono yako. Bishop, nataka piga magoti. Nataka waulizie kibali cha Yesu.
Asante, tuamini, tuombe kwa ajili ya hawa watoto. Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Jehova.
Angalia ni watoto wako Baba wa Isaka Jehova. Angalia na uliza kibali ndani ya maisha yao Baba wa mbinguni. Angalia watoto hawa walitoroka kwao Jehova. Angalia hawataki kurudi nyumbani Baba wa Isaka. Hawataki kurudi nyumbani sababu ya kuna ile kitu ilitendwa ndani ya maisha yao. Hiyo kitu Baba wa mbinguni tunasimama juu yao. Tunataka tukatae anga zote Baba yangu. Anga zote zenye zinakuja inafunga watoto hawa. Anga yenye inakuja inaleta vikwazo, inakuja inatorosha nyumbani kwao. Angalia na ikataa hiyo pepo. Angalia na ikataa hizo laana. Angalia na ikataa hizo vikwazo. Nasema ondoa Baba yangu kupitia huyu ndugu Jehova, tunaharibu hizo anga. Ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa Baba wa mbinguni, ondoa Jehova, ondoa, ondoa hiyo anga mbaya. Angalia na itumia sword, angalia na itumia silaha, angalia na isambaratisha. Ondoa Yesu wa Nazareti, ondoa Baba yangu, ondoa. Sante Rabi, sante kwa urejesho. Rejesha watoto hawa Jehova. Rejesha kwa nyumba zao, rejesha siku ya leo. Gusa mahali popote wako, gusa Yesu wa Nazareti. Unapogusa Baba wa mbinguni, tunatoa ushuhuda, tunasema umegusa Baba yangu. Ndugu huyu akuje na ushuhuda, aseme watoto hawa wamerudi. Baba wa mbinguni, tena wewe ndio Mungu. Asante Baba yangu, umekubaliana nasi. Asante sababu wewe ndio Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Kwa jina la Yesu, hayo mafuta na ile neema nimeweka juu iwatafute. Hutawatafuta, iwatafute. Hey, kama hawa wanarudi na hawa wanawatenganisha. Bishop, hawa wameoleka, au huyu ameoa huyu. Nataka tutenganishe huyu dada na huyu mwanaume. Wanasema kile Mungu ameunganisha mwanadamu asifanye nini? Inategemea. Alafu mtu atasema pale, kwa nini nabii anaombea watu wakitenganisha? Wewe unajua kwa nini nasema watengane? Wewe hujui? So kwa hivyo nataka mnisaidie watu watengane. Na hiyo roho iwa separate na wawachane. Eh? Unanipata? Unajua ukisikia tukiomba hivyo utashindwa nabii anaombaje? Yaani ndugu ameoa dada yake. Ndio sababu, sawa? Na wamependana. Hey, hey. Na vile tumeombea hapa wanadada warembo. Si Mungu aingilie ndani atafute mmoja hapa. Apate mmoja. Hawa dada si wamekuwa warembo jamani? Na si wanapendeza? Si upige Yesu makofi kwa sababu yao. Wanaume ndio washangilie. Kwa hivyo nataka Mungu anipe kibali. Yakhuvera zimbabasi nasameha bwoni bweru lwayayanza vomshivala yavambwa nabuka. Yakhuvera zimbabasi nasameha bwoni bwenje lwayayanza vomshivala yavambwa nabuka. Mulikhairwa yambonya n'omukhono kw'obuyanzi yandulisa mukisundi sisominya. Nichemshie maji nusu, nusu jug. Kweli mulikhairwa yambonya n'omukhono kw'obuyanzi yandulisa mukisundi sisominya yambonya. Kweli yalera milembe chiche chimenye khubandu bosi khali lero chimenyanga khuyabo bamuyanza. Yalera mirembe chiche chimenye khubandu bosi khali lero chimenyanga khuyabo bamuyanza. Mulikhairwa yambonya n'omukhono kw'obuyanzi mwami yandulisa mukisundi sisominya yambonya.
Mulikhairwa yambonya inze nomukhono kwobuyanzi mwami anduliza mukisundi zizominya
Yambonya.
ndaulira lwayananga na inze shiri khumanya ndaulira moyo kwikwe yazani yambonya ndaulira lwayananga na inze shiri khumanya mwami ndaulira moyo kwikwe yazani yambonya kweli mulikhairwa yambonya uno mukhono kwobuyanzi mwami yanduliza mukisundi zizominya yambonya kweli mulikhairwa yambonya nomukhono kwobuyanzi yanduliza mukisundi zizominya kweli yalera mirembe chiche chimenye khubandu bosi kweli khali lero chimenyanga khuyabo bamuyanza yalera mirembe chiche.
Yambonya. Mirembe chiche chimenye kubantu bosi kalilero chimenyanga kuya buba myanza molikailo yambonya numukhono kubuyanzi yanduliza mukisundi zisominya yambonya kumukhono kubuyanzi yanduliza mukisundi zisominya yambonya.
Natenda haya kwa mamlaka ya Yesu ulionituma nayo, na unisaidie. Mzazi wake ameamini na mimi nabii naamini, na tutaweza. Mama kuja, ni tumbo wewe ndio ulizaa. Mimi nitakushikia anga ya mbinguni, nikanyagie juu yake na miguu zako. Ni wewe ulizaa, na huyu mimi nakanyagia. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama mwanadamu anafanyiwa vituko vyake kwa jina la Yesu Kristo, Adonai El Shaddai, kwa jina la Yesu. Nataka kuone chenye kinaenda kutendeka. Na nikimaliza kuomba, jichukulie dakika 2, 3, 4, 5. Hashiki simu, nataka kumpigie. Atachukua simu na kuna neno atakwambia unijibu saa hizi, ya kwamba atapokea simu na atakubali kurejea. Na si kesho, ni leo ndio nazungumza. Baba, kwa jina la Yesu mwana wa Adamu, ninasimama na upanga ukatao kuwili, Jehova Redeemer El Shaddai, uliyeseparatisha mwanadamu na tunda la mti wa baraka. Ninaleta Bwana Jehova vita katikati, si vya kuuana bali vya kutengana. Ninatuma malaika mfalme Michael asimame, aende na sword kutenganisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma malaika watatu waende wakasimame, akasanye kila kitu na akaondoke, akasanye kila kitu na akaondoke, ambacho Bwana kinaweza muwezesha. Roho yake na changanya mfalme Baba, akili yake naitoa kwake, mwana wa Adamu na waseparatisha, Yesu Kristo na waseparatisha katika jina la Yesu Kristo. Sitabaki na hizi picha, utaenda nazo. Nichukulie hii, niweke chini ya madhabahu, uende upige picha. Sio picha nini? Toa hizo, weka kabisa. Na huyo akae huku juu. Toa hizo socks. Miguu zako si nzuri, zinakushinda, zinakuumiza, zinakuhangaisha. Unashinda nani alikuroga? Bishop, nishikie hii. Haya ni magonjwa yalianza kwa mama aliyekuzaa, ni magonjwa ya ukoo, magonjwa ya ukoo ambayo imeua wengi na ambapo inakufuata ipate kuletea shida.
Baba amenishuhudia hivyo. Nataka nikuombee. Na mimi natumia hii alama. Mimi nasema sijui kusema, lakini Yesu alinituma Asheri. Una mikono, tumia mikono zako na utumie tools za madhabahu. Mimi chenye naombanga tu bora mtu hapo. Afadhali upo. Nasema tena, afadhali ufanye nini? Jehova atukuzwe. Tulitoka hapa tukaenda mahali pengine kwa nyumba ya mchungaji wa kanisa fulani. Tukaenda huko. Huyu mchungaji ameokoka, ameokoka kuliko na biashara. Akiwa Nairobi ameokoka sana. Tulipofika kwa boma lao, nikaingia kwa nyumba yake, tukapata aliweka miti shamba kwa mlango. Nikamwambia sorry baba, unaweka hii? Akasema unajua hii dunia. Tunasema amen tukiwa Nairobi, lakini tukifika nyumbani maadui ni we. Jehova tukuzwe. Bwana Yesu, sema nami, na mimi nitasema na wewe. Bwana Yesu, sema nami Baba, na mimi nitasema na oh, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu nena daima.
Wewe moyo
Moyo wangu, moyo wangu Baba, moyo wangu.
nena daima,
Oh, mupokee Bwana Yesu, naye atakupokea. Mupokee Bwana Yesu Baba, naye atakupo.
pokea.
Oh, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu nena daima. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu nena daima. Ninaye Yesu, ninaye. Ninaye Yesu wangu, ninaye, haleluya. Yesu ninaye, ninaye Yesu ninaye. Ninaye Roho wa Bwana, ninaye. Ninaye Yesu wangu, ninaye, haleluya. Yesu ninaye, ninaye Yesu ninaye. Nataka kuinuliwa kwa Yesu. Makofi kwa Bwana. Oh Baba ninaye, Mungu wangu ninaye, kwa neema ninaye, haleluya ninaye, Mungu wangu Yesu ninaye.
Ninaye
Oh,
Yesu, ninaye,
oh Yesu ninaye, Baba ninaye, Yesu ninaye, kwa maombi ninaye, haleluya.
Yesu ninaye, Yesu ninaye, Yesu ninaye,
Shangwe. Oh Baba ninaye, ninaye, Mungu wangu ninaye, haleluya ninaye, Bwana wangu.
Yesu ninaye,
Oh Yesu ninaye, Yesu ninaye. Shangwe, shangwe, shangwe. Ninaye kwa kupona ninaye, ninaye Yesu wangu ninaye, haleluya.
Yesu ninaye, Yesu ninaye, Yesu ninaye.
Shetani ashindwe. Niweke hapo chini, niweke hapo beseni. Mama ametoka kutoka kule sehemu ya Kakamega, Western, amekuja maombi. Na jamani si apone. Mama kanyaga kwa hii beseni. Mama upone. Umesumbuliwa upone. Yesu anasema upone. Jehova anasema uponywe. Yesu anasema ukapone kwa jina la Yesu. Asante. Pona kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu wa Nazareti. Nimeomba nikisema toka ndani. Na maisha yenu yatakuwa na amani, watoto wako wafunguliwe, na shetani ambaye anasimama kuleta mauti ya kighafla ashindwe. Magonjwa ambayo yanasimama kwa upande wa mzee, mzee anaumia upande wa kiuno, yani upande huu round mpaka chini, naye pia anadhoofika. Then anakimbizana na kifua mno. Yesu wa Israeli anasema anaenda kumponya. Kupitia kwako mnaenda kuponya. Watoto wako wanaenda kubarikiwa.
Amen.
Majaribu yote ndani mwa nyumba za watoto wako yashindwe. Yesu afungulie walio mbali na karibu. Nipigie huyu simu. Enda huko nje kabisa. Enda nje mahali sauti haifiki.
Unipigie simu. Aha. Tulisema tuko kwa mambo ya hizi. Ndugu yangu kuja.